Watu tunaomba tukae wakati zoezi hilo likiwa linaandaliwa ili wapige picha waweze kupata hiyo vizuri. Vile vile baadhi ya viongozi wa vyombo vya ulinzi na usalama nao watawakilisha wenzao ikiwa wataongozwa na IGP Simon Sirro na Kamishna Jenerali wa Jeshi la Uhamiaji, naye vile vile ataungana na Mheshimiwa IGP katika upataji chanjo huo kwa kuwakilisha wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama. Vile vile alafu Mheshimiwa Waziri wa Afya ataongoza viongozi wa dini. Haya, ngoja kwanza tuache utaratibu ukiwa unaendelea, alafu ili tutataja utaratibu unavyokwenda kwa viongozi wengine.
Yeah. Ni gonjwa zito limeenea duniani, ndiyo tuna imani, ila tuchukue tahadhari isitufike, lisitufike.
Hata kama ni lazima ujichanganye kwenye mikasi, unapobonga na wateja fanya uvae maski. Mjini kuna joto, hatuna sababu ya kushikana. Kaa kule, maintain social distance.
DJ, wakati Mheshimiwa Rais akiwa anajiandaa tayari, lakini amekwisha saini ile hati ya ridhaa ya yeye kuweza kupata chanjo hiyo kama wengine ambavyo watakuwa nao watafanya. Kwa Mheshimiwa Rais tayari amekwisha saini fomu ile maalum ya ridhaa ya yeye kukubali kuweza kupata chanjo hiyo.
Yeah, mikono itakatishwe na maji. Achana na stori za upotoshaji. Korona ipo kweli na inaua. Fuatilia vyanzo na tahadhari chukua, manake nyuki wengi kwenye mzinga ni asali, ila mikusanyiko sio lazima ndo hatari.
Nasikia sauti ya Mama Samia ikisema, jikinge na uwakinge wengine. Haya, sauti ya Mama Samia ikisema, tumtangulize Mungu mbele na kazi iendelee.
Wa shule ya msingi na sekondari, usivae barakoa wakati wa michezo tafadhali. Epuka kugusa macho, pua na mdomo. Epuka kusalimiana, kupeana mikono.
Na Mheshimiwa Rais tayari amekwisha pata chanjo yake, hivyo kama tulivyoweza kushuhudia, na anakabidhiwa cheti chake ambapo ameweza kupata chanjo hiyo. Na Mheshimiwa Rais anasema kwamba ukishachanjwa tayari maelezo yako yanaingia katika database duniani kwamba wewe umeshapata chanjo hiyo. Na sasa basi nimkaribishe Mheshimiwa Jaji Mkuu akiambatana na Katibu Mkuu Kiongozi, vile vile Waziri Mkuu mstaafu na mwenza wake, waheshimiwa mawaziri nao watafuata, baadhi ya viongozi wa vyombo vya ulinzi na usalama niliowataja akiwepo pia na CDF ambaye naye pia ataungana nasi katika zoezi hilo, vile vile makatibu wakuu na viongozi wa dini nao. Naam, sasa Jaji Mkuu akiwa anajiandaa naye kuweza kupata chanjo hiyo. Viongozi wengine tunaomba tukae ili wapige picha waweze kupata hizo picha ya zoezi la uchanjaji. Viongozi wengine tunaomba tukae hapo mbele ili tuweze kupata vyombo vya habari viweze kupata picha hiyo vizuri. Kwa tunaomba viongozi wengine tuweze kuketi katika maeneo yetu.
Ni gonjwa zito limeenea duniani, ndiyo tuna imani, ila tuchukue tahadhari isitufike,
Naam, Waziri Mkuu naye tayari ameshamsindikiza Mheshimiwa Rais na anarejea katika eneo hili ili tayari kabisa na yeye kuweza kupata chanjo yake. Na Mama Majaliwa naye vile vile anasogea ili naye aweze kuungana na Mheshimiwa Waziri Mkuu ili kuweza kupata chanjo hiyo.
Nenda kituo cha afya usipuuze, kacheki afya yako ujijue, wenda ni korona mapema ujiuguze, mafua kikohozi homa kali, nenda kamwone daktari, kichwa kuuma, mbavu kubana, hizo ni dalili za hatari.
Yeah, mikono itakatishwe na maji. Achana na stori za upotoshaji. Korona ipo kweli na inaua. Fuatilia vyanzo na tahadhari chukua, manake nyuki wengi kwenye mzinga ni asali, ila mikusanyiko sio lazima ndo hatari.
Nasikia sauti ya Mama Samia ikisema, jikinge na uwakinge wengine. Haya, sauti ya Mama Samia ikisema, tumtangulize Mungu mbele na kazi iendelee.
Wa shule ya msingi na sekondari, usivae barakoa wakati wa michezo tafadhali. Epuka kugusa macho, mapua na mdomo. Epuka kusalimiana.
Naam, tayari Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa Majaliwa naye ameshapata chanjo yake.
Maisha marefu na yafupisha. Watu wanapoteza maisha, korona inatisha, nani anabisha? Mungu tuepushie korona, jikinge, wakinge na wengine. Korona inazuilika, tangulize Mungu mbele na kazi iendelee.
Mheshimiwa Waziri wa Afya, unaombwa sasa uongoze viongozi wa dini katika sehemu yao ile ambayo imeandaliwa kule kwa kwanza zoezi lao la mwenza wake.
Yeah, punguza ni kwenda makosa. Yeah, ni pengo wakisha kukosa. Yeah, distance angalau watu watatu. Yeah, kazi itaendelea vipi tukipoteza watu?
Mwanafunzi chini ya miaka 8 asivae barakoa. Kama una matatizo ya moyo usivae barakoa pia.
Naam, viongozi wa dini sasa tuweze kunyanyuka tuambatane na Waziri wa Afya.
Mzee wa Mikito Nunu.